Boresha zaidi ama kitu gani kingine unatakiwa wajipange zaidi ama kuweka kambi nje ya nchi kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika?
Ya, ukiangalia Yanga kwenye kikosi chao nafikiri wanajua udhaifu wao, na ndio maana nimekuwa nikifuatilia. Ukiangalia wachezaji ambao wanahusishwa, nitakutajia hapa, unaona ni wachezaji wa kiwango cha juu ambao wanaweza kaja kuongeza kitu kipya. Mfano kwenye eneo la kiungo Yanga wanahusishwa na Mohamed Damaro, wote tumemuona yule ni box to box midfield ambaye anaichezea klabu ya Singida Black Stars. Tumeona performance yake. Yanga wanahitaji mtu kama huyo. Unapompata mtu kama Mohamed Damaro, unatoa nafasi kwa Khalid Aucho ambaye alikuwa anatumika kama kiungo wa ulinzi kusogea juu zaidi. Anaweza kaenda kucheza hata kama namba 8 hivi, utakuwa umeongeza ufanisi zaidi. Wote tunajua Khalid Aucho ana ufanisi mkubwa sana wa kupiga pasi sahihi, iwe fupi ama long balls, yani ile mipira mirefu ya kudondoka nyuma ya walinzi. Sasa unapomtoa kwenye ile eneo la kwanza la kiungo wa ulinzi ukamsogeza juu yake, unakuwa umetengeneza ufanisi zaidi kwenye timu yako, kwa sababu Khalid Aucho ana uwezo wa kufunga.
Ndio.
Kama unakumbuka msimu wake wa kwanza wakati Bangala yupo, alikuwa anasimama, alikuwa anacheza kama yani juu ya Bangala, alikuwa anafunga sana Khalid Aucho.
Mm.
Ndio.
Ana uwezo wa kuassist, na ndio maana unaona wanahusishwa na Mohamed Damaro ambaye akija kucheza pale kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, kwa ufundi alionao, uwezo wa kuanzisha timu, yani kuanzisha mashambulizi, uwezo wa kukaba, ninaamini Yanga watakuwa wamepatia kwa kiasi kikubwa sana. Ukija vile vile Yanga wanahusishwa na mshambuliaji kwenye eneo la ushambuliaji, wamegundua udhaifu wao. Msimu uliopita Yanga ameshindwa kufuzu kwenda katika ile hatua inayofuata kwa sababu ya kukosa mshambuliaji mwenye meno. Amini nakwambia, wangekuwa na mtu kama Jonathan Sowah kwa zile nafasi ambazo zilitengenezwa mechi na Al Hilal kuanzia hapa nyumbani, mechi na MC Alger, mechi na TP Mazembe zote mbili, basi inawezekana wakati huu mimi na wewe tungeweza kuzungumza mengine kabisa, ama tungeweza kuzungumzia historia nyingine, pengine Yanga angekuwa wamefika mbali zaidi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo to me naamini Yanga wanataka kuongeza mshambuliaji, na kwa mshambuliaji nimeshamtaja ni huyo hapo ambaye Jonathan Sowah, watu wengi wanamzungumza. Na unaweza kusema pia kama wameivamia Singida Black Stars hivi,
Lakini kule Mwayombo anavamia ama no, tunakupeleka kwanza kule uende ukakomae kidogo afu baadaye tunakurudisha nyumbani.
hilo mimi sijui. Mchezaji mwingine watatu ambaye anahusishwa kwenda Yanga anatoka kwenye timu hii ya Singida Black Stars, Arthur Bada.
Eh. Mm.
Yaani nikimtaja huyu hakuna mtu ambaye amjui, atamuelezea vizuri hapa ndugu yangu Ali Lwambano.
Ndio.
Arthur Bada ni moja ya viungo washambuliaji namba 10 wale, ile nafasi ya Aziz Ki ambao wamekamilika vibaya mno. Mimi nakwambia watu hawajamzungumzia vizuri.
Mimi mmoja wapo ni mtu ambaye ukiniwekea kwenye mzani bado hajanishawishi hasa baada.
Haja kushawishi wewe sasa.
Mimi hapa.
Basi nakuelewa wewe pamoja na mtu mwingine ambaye anatusikiliza hapa, hata Priska vile vile, yule atakushawishi akiwa Yanga au Simba.
Au inategemea anacheza na nani.
Lakini ni kiungo mshambuliaji mwenye ufundi wa juu sana. Yeye kwenye kukaba hivi hana msaada mkubwa, ila kwenye kuanzisha mashambulizi na kufunga kama nafasi kitokea, ana nafasi kubwa sana. Kwani nani alikuwa anamuelewa Duke Abuya akiwa Singida Black Stars?
Wachache sana.
Yes. Lakini ya Yanga si kila mtu ameimba jina lake. Sasa huyu ni mchezaji mwingine wa tatu ambaye anahusishwa kwenda Yanga.
Mm.
Lakini kama hiyo haitoshi, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kwenda Yanga, sasa huyu ni mchezaji mwenye experience kubwa, hana mkataba sasa hizi, ni free agent kwa taarifa nilizo nazo mimi kutoka Kongo, Zemanga Soze.
Ndio.
Yanga wameshampa pre-contract ya mwaka mmoja. Kulikuwa na Al Hilal wanahitaji saini yake, kulikuwa na MC Alger, JS Kabylie, USM Alger, lakini Zemanga kama Zemanga anaona sehemu sahihi kwake kuja kucheza ni Yanga. Ana umri wa miaka 32. Sasa ashumu una Damaro pale chini, juu yake una Aucho, afu Zemanga ukamweka pale juu.
Sema Wakongo, sema Mwayombo, sema Wakongo bwana Mwayombo mara nyingi wamekuwa wakisema wakija huku wanapata shutuma shutuma nyingi.
Unaenda kucheza na Al Ahly, unampasua za kupanga panga nani? Kupanga koni. Ni maisha yao.
Sasa oni kama Yanga watakula za uso.
Ni kawaida yao. Hapana, unajua wa Kongo.
Kumbuka walikuwa na ule msimu mzuri na kina Bangala, Shabani Juma, alikuwepo yule mwingine mwenye mbio sana yule.
Kisinda.
Kisinda.
Acha kuna yule Morocco.
Morocco.
Yezu Morocco.
Wakaja wakawatoa ghafla wote Binvu.
Sasa wale hutaki kwenye timu yako wakae muda mrefu, wasilete mazoea. Unajua wachezaji wa kule wanatakiwa wakija kwa kwanza, wale wachezaji wa Kongo walivyo, wakija sehemu wanapita njia, usifikiri wanashabikia.
Mm.
Kwa hata Mpanzu naye amepita njia Simba.
Of course. Mpanzu anapita Simba, wewe unafikiri atakaa miaka yote Simba kwa umri wake ule? Wewe mwangalie mfano kama Fabrice Ngoma. Simba si walikuwa na wale kujaribu kupambana saini mkataba. Lakini tangu mwezi wa kwanza alikuwa anajua anaenda wapi. Kwa sababu kuna timu kutoka Morocco, kutoka Libya huko ama kaskazini na kule bara la Asia zina mzigo wa kutosha ambazo zimemwahidi zitampa. Sasa wachezaji wengi wa Kongo wapo kimaslahi zaidi. Yes, hawawezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Wanakuja kwako na kuondoka. Kwani hujamuona Mayele? Mayele alitoka Kongo, akaja Tanzania akashaini, ameenda Piramidi amechuma zile pesa pale. Mwisho wa msimu anaomba mimi nataka kuondoka. Si anataka anaondoka, anaenda sehemu nyingine. Lakini kwa kitu alichokifanya pale, angekuwa mtu ambaye anapenda sifa, angesema bwana mimi naendelea kubaki hapa, niendelee kupata hizi sifa kwa muda mrefu zaidi.
Ndio.
Lakini yeye anaamua kutoka sasa. Ni maisha yao ya kawaida. Yaani Wakongo wametumwa hela. Wachaga wanasemaje? Nimetumwa hela.
Ngoja kutafuta hela.
Yes, wale wametumwa pesa wachezaji wa Kikongo. Yes, wanawaza zaidi kucheza, apate pesa, aende akafanya mambo mengine.
Sawa, umezungumzia hilo eneo la kiungo wa kati. Umetaja maeneo mawili kwamba itakuwa na msaada sana kwa kikosi cha Yanga katika michuano ya klabu bingwa pamoja na ligi kwa msimu unaotarajiwa kuanza mapema miezi miwili mwezi mmoja ujao. Kwa upande sasa wa nafasi nyingine kwenye eneo la goalkeeping, huoni kama Diarra anahitaji kupata challenge mpya?
Hapana. Djigui Diarra ni golikipa wa kiwango cha juu sana. To me, sio ni kama kuna mtu mwingine anaweza, yani unaweza kumpata mtu mwingine aje kumtisha Djigui Diarra. Kwanza anajitambua. Yes, yeye mwenyewe anajua akicheza vizuri Yanga anakuwa na nafasi kubwa kucheza kwenye upande ama kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ile ya Mali. Yaani kwa Tanzania, kwa ligi kuu ya Tanzania hakuna golikipa kama bora kama Djigui Diarra. Afu ndo watakuja kina Kamara kina nani. Yaani yes, Kamara na vitu vizuri lakini bado hamfikii Djigui Diarra. Hata kwa uzoefu. Djigui Diarra unapomzungumzia hizo 2019 huko si wapi anacheza AFCON, yani hii michuano mikubwa mikubwa hii, hayo maisha ameshazoea. Ina maana hizi mechi za ushindani kwake hauwezi kutumia nguvu nyingi kwanza kumwambia bwana nataka kufanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ni maeneo ambayo nimeyataja hayo nataka waongeze watu ni kuanzia eneo la katikati ya uwanja na eneo la ushambuliaji. Yaani eneo la katikati ya uwanja namaanisha pamoja na viungo wa ushambuliaji. Ndio maana nikamtaja hapo Arthur Bada, nikamtaja Zemanga Soze, nikamtaja Moda Maro, nikamtaja yule mshambuliaji ambaye alitaka kupigana na Ibra Baka juzi, anaitwa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah
Wakiwapata hawa watu, mimi naamini Yanga anaenda kucompete.
wanne hao.
Yes, anaenda kucompete CAF Champions League kwa mafanikio.
Kwa ina maana pale kwenye namba zao kuna watu wataondoka pale Yanga.
Lazima waliwe.
Stari kina Musonda.
Kwani Musonda una taarifa yake? Mimi sikumuona kwenye medali ujue.
Msonda.
Musonda mkataba wake umemalizika.
Ndio maana kwenye medali ya kwenda kuvaa.
Unajua Musonda
Ndio maana mbona unataka kuniruka?
hiyo sio sababu. Sababu unajua mchezaji hata kama ameondoka mapema na nini, lakini bado anakuwa na nafasi ya kuweza kuvaa medali. Kwa mfano kama Aziz Ki. Aziz Ki anapelekewa medali yake kama kawaida.
Ile ya nani ya zote mbili.
Zote tu, sio zote mbili, zote walizozipata Yanga.
Sasa Musonda mbona hakwenda kuvaa?
Inawezekana kuna sababu nyingine, labda alikuwa na matatizo ya kifamilia na nini.
Maana ya Zanzibar sikumuona akivaa wala ile ya nani ya Lupaso. Unajua nitamani kuuliza. Sasa leo ulivyomtaja nimekumbuka. Kwa hiyo kashaaga, ameshapewa thank you.
Basi ndio hivyo.
Yanga huwa hawana kawaida kuandika thank you, unajua kwa wachezaji wao.
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha. Unajua Musonda alipaswa kuondoka mapema sana tangu kwenye ile dirisha kubwa lile, dirisha dogo lile.
Dirisha dogo.
Ndio alipaswa kuondoka mapema.
Walipobadilisha badilisha walimu pale. Na yeye Musonda akatoka kwenye reli. Pengine Nabi angekuwepo angepata nafasi.
Na tena unajua Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao walichelewa kujiunga kama mnakumbuka, Musonda alichelewa sana kwenye ile dirisha kubwa lile kujiunga na Yanga kwenye mazoezi. Alichelewa mno kujiunga nao. Na wenyewe walikuwa na mipango wakitaka wamchukue Ikangalombo alafu wamwache Musonda. Unajua Ikangalombo dile lake lilikuwa muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku ikashindikana. Ndio maana Ikangalombo akaja kwenye dirisha dogo, alafu Musonda akaendelea kusalia Yanga. Lakini tangu msimu ule ulivyomalizika mkataba wake ilibidi aondoke, lakini mwisho wa siku ikawa hivyo. Kwa hiyo sawa, Kene Musonda. Bana, dakika ni 4 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla kufika majira ya saa 12 dakika 30 kwenda kutoa kibunda cha pesa shilingi 100,000 pamoja na shilingi 50,000 kwa watu 30 na Emmanuel Mwayombo kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni kama vile wanawaniwa hivi ama wanahusishwa na klabu ya Yanga.
Dakika ni 4, ehe.
Nataka nisikie walau kwa wawili watatu hivi sifa zao na vile ambavyo unawaona wanaweza wakafiti katika kikosi cha Yanga.
Ya, kuna baadhi ya wachezaji kuwasikia na ukiangalia quality yao unaweza kuona kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao Wanaweza kwenda kusaidia Young Africans kutokana na wachezaji waliopo, kwa maana kwamba wakienda kushirikiana nao kuna kitu ambacho wanaweza kwenda kukifanya. Ukiangalia kwenye idara ya midfield ambapo Young Africans wametajwa kuhusishwa na viungo zaidi ya wawili, kwa maana Mohamed Damaro ametajwa, Zemanga Soze, lakini pia ametajwa Mohamed Doumbia. Ni wachezaji watatu ambao wametajwa kwenye idara ya midfield, na kwenda kuangalia na wachezaji waliopo kwenye hilo eneo, kwa maana pia kwenye hilo eneo la midfield Yanga na wachezaji watatu ambao wamekuwa wakipata nafasi ya mara kwa mara, kwa maana ya Khalid Aucho, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Ukiangalia Haridi ni kama ameshasiliba nafasi yake, kwa maana kama ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, hata kama kutakuwa na rotation kubwa namna gani, bado nafasi ya Khalid Aucho ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Shida imekuwa kwa hawa watu wawili, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya, ndio ambao wamekuwa wanaingia toka pindi ambapo mwalimu atataka kutumia viungo wawili, kwa maana kwamba lazima mmoja ataanzia bench. Na ukiangalia kwa hawa wachezaji, kwa maana kwamba Duke Abuya kwa msimu huu kwenye idara yake ya midfield amehusika kwenye mabao 5 kwenye michezo 26 ambayo amecheza, kwa maana kwamba amefunga mabao 3, ameasisti mabao 2, wakati Mudathir Yahya Abbas yeye amehusika kwenye mabao 7, akifunga mabao 4, akifunga mabao 3, akiasisti mara 4.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ni idara ya midfield ambayo kwa msimu huu haikuzalisha mabao mengi sana kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, na nadhani unakumbuka Maxi Mpia Nzengeli msimu uliopita alikuwa na namba nzuri, unamzungumza Mudathir Yahya Abbas alikuwa na namba nzuri sana msimu uliopita, lakini msimu huu hajawa na namba nzuri. Kwa wachezaji ambao wanatajwa ni wachezaji ambao wana uwezo pia wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kuweza kufunga. Unazungumza mtu kama Mohamed Doumbia, miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo wa kupiga kutokea mbali, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Young Africans wanachokifanya ni kuifanya timu yao kuwa hatari kwenye maeneo mengi, kwa maana kwamba moja kati ya sifa ya timu yenye timu hatari kwenye eneo la kushambulia ni kutokutabirika, kwa maana kwamba eneo lolote lile ambapo Young Africans mpira utakuwepo, wanatakiwa kuweza kuonekana kwamba ni hatari, kwa maana kwamba mpira uko katikati, watu wa feel, kwa maana kwamba mpira uko kwenye eneo la hatari zaidi, kwa kuwa wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucreate nafasi kutokea katikati mwa uwanja, kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga kutokea katikati mwa uwanja.
Ndio.
Lakini this season naangalia kwenye idara ya midfield ya klabu ya Yanga, hakukuwa na hiyo hatari kwa kiwango kikubwa kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas, hakuwa kwenye ile performance yake kubwa kama ambavyo alikuwa nao msimu uliopita. Duke Abuya alikuwa anafanya kazi kubwa sana, lakini kazi yake kubwa ilikuwa kwenye eneo la kiulinzi, lakini sio kwenye eneo la kishambuliaji. Lakini ukitajwa watu ambao wanatajwa hapa ni wachezaji ambao wana sifa za kufunga, lakini pia wana sifa za kuweza kusaidia pindi timu itakapokuwa haina mpira. Unazungumza mtu kama Mohamed Doumbia, miongoni mwa wachezaji ambaye ana sifa za namba 8. Unajua kwenye football kila mchezaji au kila nafasi ina sifa yake. Ukiangalia hawa wachezaji ambao wanatajwa na Young Africans na sifa zao na kile ambacho anaenda kukiongeza ndani ya Young Africans, unaweza kuona kwamba Young Africans wanaweza kunufaika na hawa wachezaji ambao wanakuja endapo ile performance ambayo walikuwa nao kwenye hizo timu ambazo wanatoka, wakija wakipaste ndani ya kikosi cha Young Africans, kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukiongeza. Kwa maana tunamwangalia mtu kama Mohamed Doumbia, mchezaji ambaye ana sifa ya namba 8, kwa maana kwamba ana stamina, ana uwezo wa kusaidia mashambulizi, ana uwezo wa kuja kusaidia timu inapokuwa na mpira, kwa maana kwamba kusaidia mashambulizi na kusaidia kuzuia timu pindi timu inapokuwa haina mpira. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupasia, kwa maana hii ndio sifa kubwa ya kiungo, lazima uwe na uwezo wa kupiga pasi, na Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Eneo jingine ambalo amekuwa na ubora mkubwa ni kwenye eneo la kuweza kuidrive timu kwenda mbele, pindi timu ambapo wapinzani wanazuia pass, wana block pass. Sasa tunataka tuchukue mpira kutoka chini nisogee kwenye eneo la pili. Mohamed Doumbia alikuwa anafanya hicho kitu. Hicho ni kitu ambacho Young Africans wanakwenda kukiongeza ambacho Mudathir pamoja na Duke walikuwa hawakifanyi kwa ubora mkubwa. Kwa usajili wa mtu kama Mohamed Doumbia kuna kitu kingine ambacho anakuja kukileta ambacho hao wengine hawana, kwa maana kwamba Mudathir hakuwa nacho kwa msimu huu pamoja na Duke Abuya hakuwa nacho kwa msimu huu.
Ndio.
Kwa maana mtu mwingine anayekuja anakuja kuleta unyumbulifu wa mbinu kwa walimu. Endapo atataka kupata mchezaji ambaye ni box to box midfield ambaye ana uwezo wa kuidrive team kutokea chini, ana uwezo wa kushoot kutokea mbali kama timu itakuwa inazuia kwenye low block, ana uwezo wa kupiga pasi, manake Mohamed Doumbia atakuwa na hicho kitu ambacho anakiofa kwa mwalimu. Eneo jingine ni la Josephat Arthur Bada kwenye eneo la namba 10. Miongoni mwa wachezaji ambaye ana vision bora, Game intelligence, kwa maana kwamba uelewa wake wa mchezo umekuwa ni mkubwa sana. Anajua sehemu gani ya kupiga pasi, sehemu gani ya kukaa na mpira, namna gani ambavyo anatakiwa kutembea na mpira kwenda mbele ili kuweza ku unlock defenders. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana ubora mkubwa sana. Na Young Africans wametoka kumpoteza mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kupata mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kutoka pale Shimoni. Na Josephat Arthur Bada kwa sifa ambazo yuko nazo na namna ambavyo Young Africans wanacheza, unaweza kuona pia ongezeko la mtu kama la Josephat Arthur Bada linaweza kuwa na ubora mkubwa sana kwenye timu.
Alishikilia hapo hapo, tutarudi. Tuko na mwakilishi.
Wale nyota ambao wanahusishwa na klabu ya Yanga.
Na ukiangalia kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yametajwa na baadhi ya wachezaji ambao wameondoka na wanaotajwa kuweza kuondoka, unaweza kuona kwamba hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuja kuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Nazungumza Josephat Arthur Bada, miongoni mwa viungo bora namba 10 kwenye ligi yetu, mchezaji ambaye ana intelligence kubwa sana ya mchezo, anajua nini ambacho timu inakitaka kwa wakati gani na kuweza kudeliver kwa timu yake. Uwezo wake wa kutengeneza nafasi, uwezo wake wa kuzitumia hizo nafasi kuzifunga pindi ambapo zinatengenezwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana kwenye eneo la shimoni. Lakini eneo jingine ambalo Young Africans wanatajwa kuweza kusajili ni kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba Joseph, kwa mtu kama Jonathan Sowah, kila mtu anajua namba zake zimekuwa zikimuelezea yeye mwenyewe binafsi, kwa maana kwamba mabao 13 kwenye michezo 13, the way ambavyo anacheza miongoni mwa strikers ambao Young Africans wanawahitaji. Na kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi kwa maana kwamba Clement Mzize huenda akaondoka. Nani ambaye anaweza kwenda kuvivaa viatu vya Clement Mzize na gari la Yanga lisionekane kutetereka? Basi ni Jonathan Sowah, namna ambavyo amekuwa akicheza. Hawana utofauti mkubwa sana na Clement Mzize, japo kuna baadhi ya vitu ambavyo wametofautiana, lakini kwenye aina ya uchezaji wao hawajatofautiana kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana kwamba wote ni sio standing striker, wote wamekuwa wakifanya movement nyingi kwenda kulia, kwenda kushoto, kushuka chini, wote wamekuwa wakivifanya hivyo vitu.
Ndio.
Lakini pia faida nyingine ya kuwa na mtu kama Jonathan Sowah ni experience yake kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kama unakumbuka Young Africans wakati wanamfahamu Jonathan Sowah, walikutana naye kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nakumbuka akiwa na klabu ya Medeama, ndipo ambapo Young Africans waliweza kumuona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa, lakini pia ubora wake wa kuweka mipira kambani, kila mtu anajua hilo. Kwa hiyo kwenye hizi sajili ambazo Young Africans ambao wanahusishwa nao, kama wataweza kwenda kuwapata, lakini pia kukawa kuna copy and paste ya kile ambacho walikuwa wanakifanya kutoka kwenye vilabu walivyopita kuja kwenye klabu ya Yanga, naamini wanaweza kwenda kuboresha kikosi chao. Lakini moja kati ya sehemu nyingine ambayo Young Africans wanahitaji kuweza kupata mchezaji wa uhakika ni kwenye eneo la center back. Kumbuka moja kati ya mechi ambazo Young Africans walipoteza back to back kwenye ligi yetu, kwa maana kwamba walipoteza game dhidi ya Azam, wakapoteza game dhidi ya Tabora, ni kutokana na kutokuwepo na idadi kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye idara ya ulinzi.
Tabora.
Kama unakumbuka kwenye game ya Azam alipata kadi nyekundu Ibrahim Abdullah Bacca. Game inayofuata, game hiyo hiyo pia Dickson Job alipata kadi ya njano ambayo ilimfanya pia aende kumiss kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Young Africans walianza na Azizi Andambwile kwenye eneo la ulinzi pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Kumbuka Azizi Andambwile eneo lake la kucheza kwenye eneo la beki wa kati sio eneo lake sahihi, lakini pia alicheza kwa muda mchache akapata injury. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa Young Africans kuweza kumpata mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye ile eneo ambaye ndiye sehemu yake halisia. Ikabidi wamdrop Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo, kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la beki wa kati, na kila mtu alishuhudia kitu gani ambacho kiliweza kwenda kutokea kwenye ule mchezo. Kwa Young Africans wakati wanatajwa watu wa kuingia kwenye kikosi kutoka kwenye idara ya midfield kwenda kwenye idara ya ushambuliaji, wanahitaji pia kuweza kupata center back mwingine ambaye inawezekana sio kuja kupata nafasi ya moja kwa moja, lakini ambaye ataweza kwenda kuwa challenge Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job ambaye wameonekana kuweza kusiriba nafasi yao kwenye eneo la namba 4 na namba 5.
Ndio.
Lakini Isa, kabla tujaendelea, taarifa hii ni katika channel ya WhatsApp ya Yanga, wamemposti huyu mchezaji wa Mlandege wanamuita Casemiro. Tayari ameshakula kandarasi, kiungo mkabaji Mwayombo.
Miaka 3. Ni Mtanzania huyu. Wanamtengeneza.
Okay.
Wakati anaenda kusajili wachezaji wa kimataifa.
Lakini alichukuliwa yule dogo yule, jina linatoka bwana.
Yupi?
Huyu bwana anatoka Zanzibar.
Shehani.
Shehani.
Shehani. Shehani nafasi na hivyo ndio imekuwa hivyo.
Bado mdogo, sina miaka 18 sasa hizi.
Bado ana miaka 18.
Ana miaka 10.
Tangu alivyosajiliwa miaka 18 bado ana miaka 18.
Sasa alikuwa na 17 kipindi kile au?
Pengine inaweza kuja kutokea kama haya yaliyotokea kwa huyu Casemiro.
Hapana. Mimi naamini ili mchezaji apate mafanikio Hasa kwa Mtanzania ni yeye mwenyewe. Huyu Casemiro wa Yanga ili afanikiwe ni lazima yeye mwenyewe kwanza apambane. Na ujue katika eneo ambalo anacheza yeye kuna wanaume pale, kuna Khalid Aucho, umeona? Alafu tumesikia vimo vinavyotajwa kutoka nje huko vingine. Kwa ina maana ili yeye apenye pale afanye kazi ya ziada. Mimi naamini akipambana atafanikiwa kucheza. Kwani Mudathir si amepenya? Hata yeye ana uwezo wa kucheza.
Sasa Mwayombo, uwepo wa makamu wa rais wa Yanga kutoka kule visiwani Unguja unaweza kuwa unachangia wachezaji kupata nafasi kutoka kule kwenda kuchezea Yanga.
Yeah, kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa mpira, anajua mpira. Ina maana talent yoyote ile na grade A lazima iende Yanga wakati huu. Kwa sababu yupo, yani kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Yanga anatokea Zanzibar.
Makamu wa rais.
Yes, makamu wa rais wa Yanga anatokea Zanzibar, anaishi kwenye mpira wa Zanzibar, anajua kila kitu. Kwa hiyo yani ni lazima kwa ushawishi alionao, kwa mafanikio ambayo Yanga wanayapata, nina uhakika hata yeye mwenyewe akisikia bwana kuna mchezaji fulani wa kiwango cha juu, lazima aende. Kwa sababu kwani huyu Sheikh Rashid silikuwaje? Silibidi aende Simba huyu. Simba walisinzia kidogo tu.
Shehani Ibrahim.
Yes.
Shehani Ibrahim.
Yes. Si walisinzia kidogo tu. Yanga wakapita naye.
Hata usajili wa Ibrahim Abdullah na wenyewe ulitokea katika michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio, yani ile nguvu ambayo anayo Arafat kwenye mpira wa Zanzibar.
Au kuna ile ya kupewa kidogo, mkamtazameni huyu.
Hapana, hapana, hapana.
Mbona inasemekana Ibrahim Abdullah aliambiwa nenda mkamtazame wenyewe, alikuwa kama vile hawajisikie bado.
Unajua ipo hivi, Rehema, kwenye usajili unaweza ukamchukua, ndio bwana tutakutazama, lakini mchezaji mwenyewe kama anajitambua akaja kuonyesha leo hii Ibrahim Bacca ukizungumzia mabeki wakubwa wanaocheza ligi ya Afrika huwezi kumwacha. Moja ya walinzi ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hata huyu Casemiro ambaye amesaini Yanga miaka mitatu, amesinya Yanga miaka mitatu, ili afanikiwe anatakiwa afanye kazi ya ziada.
Amesinya.
Yanga sio timu ambayo itakusubiri wewe ukue. Unatakiwa ukue mapema hata kama una miaka 20. Yanga onyesha uwezo. Yaani ni sawa sana, yes, yeah, ni sawa sana klabu kama labda kina Arsenal, kina Liverpool, kina Manchester.
Kama alivyokuwa Mzize.
Ndio.
Wale hata kama wewe ni kijana mdogo, yani ukiwa na miaka 20 ili ucheze, onyesha uwezo wa kikua. Yaani una miaka 20 unacheza kama una umri wa miaka 30. Wanakupa nafasi, lakini sio unaenda pale una miaka 20 unataka kujifunza utoboi. Kwa hiyo yeye usajili wake kuja Yanga anatakiwa achukue kama changamoto, asiwe na pressure yoyote, atulize akili kama wenzie, atafanikiwa. Na uzuri Yanga wachezaji wao wengi ambao wanasajili kutoka Zanzibar wanafanikiwa. Kwa sababu hata huyu Shekhane Ibrahimu mimi kwangu hajafeli bado. Bado bwana mdogo na tunamuona anapata nafasi ya kucheza michezo mingi. Yes, ina maana baada ya miaka mitatu minne ijayo Mzize si anaondoka. Akiondoka Mzize, mfano ameenda Zamalek kama tetesi zinavyosema, huyu si atakuja kuchukua nafasi yake, maana nafasi kuu ataanza kupewa nani? Huyu Shekhane Ibrahimu msimu ujao. Akacheza msimu ujao unaofuatia, hata yeye inaweza kuwa biashara nyingine kubwa kwa Yanga.
Ali Luambano, umeshamuona kijana huyu akicheza Casemiro kutoka Mlandege?
Ligi ya Zanzibar inaonyeshwa, lakini binafsi sijapata nafasi kubwa ya kuweza kumfuatilia zaidi ya kwenye hizi tournament.
Na hujamfuatilia fuatilia kidogo?
Ya kwenye hizi tournament ya mechi 3-4 kwenye Kombe la Mapinduzi ni ngumu sana kuweza kumpima mchezaji, kwa maana kwamba unaweza ukaviona baadhi ya vitu ukasema kwamba huyu ndio mchezaji, ndio sifa yake, lakini pia inawezekana kwenye hiyo tournament alikuwa na performance bora, lakini quality yake sio kubwa. Na tushashuhudia wachezaji wengi ambao washaifanya vizuri kwenye tournament, lakini unapokuja kwenye ligi ambako ni marathon wakashindwa kudeliver. Kila mtu anajua, kila mtu anakumbuka kitu ambacho alikifanya Said Bahanuzi kwa michuano ya Kombe la Kagame. Alikuwa na performance bora sana kwa michuano ya Kagame, lakini mara baada ya kuja kwenye ligi performance yake haikuwa kubwa na alishindwa kudeliver kile kitu ambacho yuko nacho. Na hata alipoondoka kurudi kwenye vilabu vya kawaida ambako tuliamini kwamba labda pressure ya Young Africans imemmeza, hata aliporudi pia kwenye vilabu vyake vya kawaida, kwa mfano kama Mtibwa, bado performance yake haikuwa kubwa. Kwa hiyo kwa hao wachezaji vijana wadogo, club kuna namna ambavyo inatakiwa kuweza kuwalea na kuweza kujua kwamba namna gani ambavyo wanaanza kuingiza kwenye msingi wa timu taratibu taratibu. Leo hii naangalia baadhi ya vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vikiwa inject wachezaji wao wadogo taratibu taratibu, na mwisho wa siku wanakwenda kupata ukomavu pasipo kupata pressure ya aina yoyote. Kila mtu anajua ligi yetu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa hiyo hususan kwa hivi vilabu viwili, mchezaji unapokwenda kupewa jezi kumekuwa kuna pressure kubwa sana. Leo hii shabiki wa Yanga anayekata ticket kila mechi anatamani kuweza kumuona Pacome Zouzoua, kila mechi anatamani kumuona Khalid Aucho kwenye idara ya midfield. Na timu ikipoteza bado watu watakwenda kulalamika, watakwenda kukosoa. Kwa hicho pia ndicho kitu kingine ambacho kinapelekea pia wachezaji wetu vijana wasipewe nafasi. Wenzetu kuna kipindi wanatamani kuweza kuona kwamba Product yao, timu zao za vijana zimezalisha wachezaji gani na wapewe nafasi waweze kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho. Lakini leo hii mashabiki wa Young Africans, je, wako tayari kuweza kuona kwamba Pacome Zouzoua akatoka dakika ya 80, Shehan Ibrahim akaingia kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho? Mashabiki wa Yanga hawako tayari kuweza kuona wachezaji vijana wakipata nafasi, kwa sababu tu kila mchezo wanatamani kuweza kupata matokeo. Hata wakipata matokeo bado wanatamani waendelee kupata mabao mengi zaidi. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kina ugumu. Wenzetu kuna dakika ambazo huwa wanapewa wachezaji wao vijana. Angalia introduction ya mtu kama Trent Alexander-Arnold wakati anaingia kwenye kikosi cha Liverpool, kulikuwa kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lake ambao wamemzidi experience na walimzidi ubora kwa kipindi hicho. Lakini mwalimu alikuwa anaamini kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye nikiwa nampa nafasi kidogo kidogo kuna kitu ambacho anaweza kuja kudeliver. Wakina Joe Gomez walikuwa wanacheza kwenye eneo lake, taratibu mwalimu akawa anapunguzia muda wa kucheza na yeye anaendelea kupata na game time, na mwisho wa siku amekuja kuwaka na amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni bora sana kwenye kikosi cha Liverpool. Kwa hiyo pia ishi ya walimu kuanza kuwapa wachezaji haianzii tu kwenye eneo la walimu, inaanzia pia kwenye eneo la mashabiki kuanza kuona mara baada ya hawa wachezaji ambao wapo, je, hiki kizazi ambacho kinakuja, nani ambaye atakuja kukirithi hiki kizazi ambacho kinakuja? Kwa maana kwamba Khalid Aucho ni such above kipindi hiki, nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Khalid Aucho? Wanatakiwa kurudi sasa kwenye eneo lao, kwenye timu yao ya vijana, au kwenda kusajili wachezaji vijana na waanze kupewa dakika za kucheza, naamini wanaweza kuwa wanarithishiana vizazi. Lakini nje hapo tutakuwa tunaona kwa maana kwamba hivi vizazi vitakuwa virisishani. Young Africans walikuja na program ya kusajili wachezaji vijana waanze kupewa nafasi. Kama unakumbuka Dickson Job, Kibwana Shomari, Dennis Nkane, akaingia huyo huyo Shehan Ibrahim, lakini wote ni mchezaji mmoja tu ambaye amekuwa regular starter kwenye hicho kikosi ni Dickson Job. Kibwana Shomari alikuwa anapata nafasi kwenye kipindi kadhaa, lakini mara baada ya ujio wa mtu kama Yao Kouassi, naye pia nafasi yake imekuwa ikipotea kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kwa wachezaji vijana kuweza kupenetrate kwenye hivi vikosi vikubwa viwili, kwa maana kwamba vikosi vya Simba na Yanga wanahitaji kuweza kufanya kazi ya ziada ili uweze kupenetrate kama ambavyo alifanya Clement Mzize.
Sawa, Ali Luambano amezungumza hivyo kuhusiana na usajili ambao anausema klabu ya soka ya Yanga kwa kiungo wa Kizanzibari, namna gani ambavyo mambo yamekaa vizuri na pengine inaweza kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu.